Ndugu zangu, naomba tukae. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Lazima na vice versa muikubali vile vile. Ndugu yetu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, wakuu wa mikoa, viongozi wengine wote ambao mmejumuika katika hadhara hii, wageni mbalimbali ambao mmetoka nje pengine ya nchi na maeneo mengine, naomba nitumie dakika kidogo sana, sababu sitaki nichafue hotuba ya waziri. Ni nzuri sana kwa wale ambao mmemsikiliza vizuri, na hasa viongozi wangu, nadhani kuna mengi pale ambao tukienda kukaa tukayatafakari na mengine kutengenezewa mpango kabisa, maana nyinyi mmepata bahati mikoa miwili, mimi naamini kabisa itawaongezea sana juhudi ambazo amezieleza ili wananchi wetu waweze kutoka hapo walipo waweze kupiga hatua moja mbele. Brother, nakushukuru sana, shukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya. Tumeshapata fursa sasa ya kongamano kuzinduliwa, na najua mimi shauku kubwa sasa tunataka tuwasikilize wataalamu, sio wapambe kama Pinda. Tunataka wataalamu waje watuambie nini kifanyike, nini kisifanyike na kadhalika na kadhalika. Nini hasa tunachotegemea kutoka kwenye kongamano hili? Niliwahi kulisema huko siku za nyuma sehemu nyingine, kwa sababu haya yanayosemwa si kwamba hayapo, kilimo, mifugo, nini nini, vyote vipo, lakini tatizo lipo bado, kwa maana kwamba hatujajua pengine namna ya kuzitumia hizo ambazo basically ni fursa kwa sababu moja au nyingine. Kwangu kongamano huwa nalifananisha na mtu ambaye ni mlemavu wa macho, haoni vizuri au haoni kabisa, akapata nafasi siku moja akakutana na daktari Profesa Kitila Mkumbo, akatengeneza macho yake, akatoka pale anashangaa, naona hey, kumbe nilikuwa nakosa vitu vizuri namna hii. Ukimuuliza vipi yake sasa, sema sasa hivi naona kila kitu vizuri sana, namshukuru sana yule bwana. Kongamano kwa tafsiri yangu huwa naifananisha na watu katika hali hiyo. Kwa hiyo nataka nitumie nafasi hii kumshukuru kwa mkoa wa Dodoma na mkuu wa mkoa wa Singida kwa kuja na wazo hili. Tuwe na kongamano, na kama wote walivyosisitiza, kongamano hili basis yake ni kilimo, mifugo, uvuvi. Sasa nimeongezewa na biashara. Mimi naamini kabisa tukitoka hapa wengi tutakuwa tumeshaanza kuona kumbe jambo hili lingeweza likanipeleka hapa, lakini sijui hili ndio hata kufikiria nilikuwa sijafikiria kabisa. Kongamano limenifungua macho, ngoja na mimi niende nikajaribu. Kwa hiyo naomba sana viongozi wangu wa mkoa tutumie nafasi hii vizuri kwa ajili ya kujaribu kuona sasa mikoa yetu hii hapa tulipo tuweze kwenda mbele zaidi. Nimesikiliza maelezo mazuri sana na baadaye tutapata nafasi ya kuwasikiliza wataalamu wenyewe, lakini moja ambalo nilikuwa natamani sana hasa wakuu wote wa mikoa, tuna opportunity moja kubwa sana kwa sababu ya geographical location ya mikoa hii miwili. Mko katikati ya nchi, toka kusini kwenda kaskazini, toka mashariki kwenda magharibi. Sasa hii geographical location yenu, nadhani huko tunakokwenda muone kwamba itawapeni fursa kubwa sana kukuza mji, lakini kuikuza Dodoma. Na bahati nzuri kama ulivyosema, Barabara sasa tumeshaanza kuona karibu sasa zina connect maeneo mengi, na baraka kubwa zaidi ni kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tunakuja na treni masaa 3 umeshafika Dodoma. Na mimi nashukuru juzi nikapanda ka treni kale, mwenzangu kako vizuri sana. Kako vizuri. Kazi yangu ilikuwa ni kuangalia saa, maana nilikuwa najaribu kuangalia nalinganisha na mambo mengine. Mimi naomba niwasihi sana, usihangaike sasa kusiu, oh, basi litafika hapo pancha, mtakaa masaa 3. Kuna chombo hapa nauli yake very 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 relevant, I mean, unasema nini, ni inayobebeka, lakini ukiwa mle ndani unatupa jicho kushoto kulia, super, unaiona nchi yako vizuri sana. Kabinti kamoja kalinifuata pale, samahani kidogo mheshimiwa, nikuletee nini? Nikamwambia, kwani una nini na wewe? Akasema huku tuna kila kitu, ukitaka chai, ukitaka nini, ni haraka. Nikamwambia basi niletee kwanza chai, lete na asali yangu hapa, lakini baadaye tutaagiza vingine. Kwa ukiingia mle rafiki yangu na kaubwabwa unakula na kila kitu. Kila kitu. Kwa mama Rosemary, mimi nadhani hili jambo hili tutafute kila namna, tuone namna tutakavyotumia hii fursa ya ukatikati wetu, na kama walivyosema siku ile kwenye uzinduzi, mtu anaweza akatoka na basi kokote kula liko, akifika mahali fulani anakuta yuko connected kwenye train, anaondoka. Kwa hiyo kutakuwa na connectivity kubwa sana. Kwa hiyo naomba haka nako tukakae tunakawazawaza tuone namna tutakavyoweza kukatumia vizuri ili katusaidie zaidi. Jambo jingine ambalo nitaka niseme ndio hapa kidogo sana, ambalo nyinyi wote mnalijua, ni jambo moja kuimba maendeleo haya, lakini unapokuwa umekaa, kila ukikaa unaambiwa Dodoma utapiamlo bado uko juu sana, malnutrition, chanzo cha maradhi mengi mengi hivi na kadhalika. Kwa mlipokuwa Prof amezungumza, wote wawili wakuu mlikuwa wamezungumza, nikasema tutumie opportunity hii, maana component ya food security, moja ya jambo ni lile ambalo linataka kukuhakikishia kwamba hawa wananchi wako watakuwa wanapata chakula chenye sifa sahihi. Piga hii, lakini piga na hilo sasa la masuala ya utapiamlo, ili twende nalo pole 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 pole. Na of course kama alivyosema Prof, ukiongeza uwezo wa kiuchumi wa mtu mambo mengine yanakuwa mepesi kidogo. Shida sasa ya tatizo la malnutrition, mengine basi tu shule iko wazi, lakini mtu anaona ameng'ang'ana tu na msimamo wake. Sasa tumekwenda kwa daktari, amekushauri vizuri, punguza kula nyama, acha kula vitu vyenye mafuta mengi. Ukitoka unasema sasa bara nife tu, niache kula nyama mimi? Hapa siwezi. Kwa hiyo tuna changamoto nyingine ni masuala ya elimu zaidi kuliko kwamba ni umaskini. Lakini wako kweli maskini ambao unakuta uwezo ni mdogo, lakini tutumie fursa hii sasa kubeba yote mawili na tuyaimbe kwa nguvu sana. Mimi kila ninapomsikia Mheshimiwa Rais akisimama kila maeneo anazungumza utapiamlo, yaani kwa kuna sema Mungu wangu, we are doing well, lakini anaona bado kuna msongo. Kwa hiyo nimeona nichomekee haka kwa sababu kana kera sana, lakini ni tatizo kubwa sana. Juzi nilipata bahati nilikuwa nimekutana na mtaalamu mmoja, ndiye akawa ananiambia, Mheshimiwa, hivi unajua kwamba mna watoto waliodumaa nchi hii over 3 million? Nikasema zaidi ya milioni 3. Akasema yes, ni wadumavu kabisa. Na ole wako ukidumaa na akili, that becomes even worse. Lakini ukiangalia tatizo ni namna unavyomjali mama katika hatua yake ya ujauzito, namna unavyomtegemeza huyu mtoto katika siku 1000 za kwanza za kwake, ni namna unavyomsaidia mtoto huyu baada ya 1000 days mpaka unamfikisha miaka 5. Ndio ka kipindi ambako anasema ni delicate lakini muhimu sana kwa mtoto. Lakini upande mwingine tupo na sisi wazee, Jamani, wazee wana shida. Sasa sijui mama Rosemary, sijui utafanyaje? Wazee tupo, tuna shida nyingi, tunahitaji vile kalishe ka namna fulani, panahitajika elimu ya namna fulani ili tuweze kuona huyu mzee naye tunampeleka mpaka wapi. We can do that through the families. Wakielimika wale watamsaidia babu inavyotakiwa. Lakini kwa nasema ni jambo zuri, na juzi niliona mlifanya kliniki ile, wengi mmewasaidia sana sana tu. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hiyo kazi ili tuweze kuona tunafanyaje. Mawili ya mwisho, nilikuwa natamani sana swala hili la kilimo, hata mifugo na hata uvuvi, dirisha moja ambalo bado linatupa shida ni extension services. Bahati nzuri naona mwelekeo wa serikali kwenye eneo hili ni mkubwa sana, lakini nilichokuwa na mimi nataka nishauri tu ni kwamba nilikuwa natamani hawa vijana ambao wametoka walikotoka, wamepewa jukumu la kuja kwa mabwana shamba, mabwana mifugo, mabwana uvuvi, asitoka nakotoka anajidai anajua kila kitu. Mtaingia kwenye mtego wa profesa aliyosema mimi najua kila kitu, utaniambia nini? Hapana, they see something you cannot learn. Jamii huijui, wako watu wanaijua. Kwa hiyo ni vizuri mkawa mnakutana na hawa wataalamu wanaokuja kwa upya wao, mnakaa pale mnajaribu kuwaelekeza, kuwaasa ili waone namna ya kucommunicate vizuri kirafiki na jamii ambao wanakwenda kuisaidia. Lakini uzalendo lazima vile vile tuone namna ya kuhimiza sana kwa vijana. Wengi wanadhani kazi mradi na kula kamshahara. No, that's not enough. Tunahitaji vile vile kuongeza mambo machache pale tuwasaidie ili waweze kufanya vizuri zaidi. Na mwisho, hili nalisema tu kwa sababu na mimi nikakulima kidogo. Wale tulioko Singida, tulioko Dodoma, tusipumbazwe na lugha hizi ambazo zina uhalisia ndani yake, lakini ufumbuzi wake upo, tena sio mgumu sana. Dodoma kame sana, Singida kame sana. Sasa mtu akianza na hiyo statement anashindwa kuona hata opportunities ambazo angeweza zikamtoa pale alipo. Ni kweli ni arid area, lakini kumbukeni tuna bahati kubwa sana, tuna maji chini ya ardhi mengi, tuna mabwawa sehemu nyingi sana, na mimi nashukuru sana chini ya ile program ya BBT effort kubwa sana ziko sasa katika kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha. Kwa kila mmoja asiogope kuwekeza eti kwa sababu Dodoma ni kame kwenye kilimo. Hapana. Kumbuka tu kwamba maji yapo, ukiwekeza kidogo tu pale, you have given the answer na mama atakwenda vizuri sana. Kwa mkoa nakushukuru sana. Sasa ulisema take Dodoma to the world and then take the world to Dodoma. Mimi nikataka kusema wala usiwape nafasi hiyo, bring the world to Dodoma. Hey, wasipate kukwepa kwepa hivi, tuone namna ya kuwekea uzito kidogo. Mimi nawashukuruni sana. Nilikuwa na ratiba zangu, lakini kafika katikati nikaamua nivunje nije niwasikilize wataalamu hawa ili na sisi tuendelee kujifunza. Nawashukuru sana na naomba tutakiane kila la heri, jambo hili liishe vizuri ili wote tuweze kufaidi yale yatakayokuwa yamejitokeza. Asanteni sana na Mungu atubariki sote.